Hapa mbele. Na tukio litakalofuata sasa, waheshimiwa sana mapadre wapya, nitaomba keki ya ndafu, naomba isogezwe hapa mbele waweze kukata keki kwa pamoja, siku hii ikiwa ni yao. Naomba mapadre waliotoka parokia walizotoka mapadre wetu maparoko wakae kwenye meza ya mbele pale high table. Kama hawapo basi wakae na wazazi kule wazazi walikoketi, na mapadre wetu wapya watakaa pale. Naomba keki ya ndafu isogezwe hapa mbele ya mapadre, sote tuletee keki hiyo. Asante. Niombe msogee karibu na keki. Mwasha Baba Askofu, nikuombe tu usimame katikati yao, ushike kisu na wao watagusa mkono wako. Kwa shirika, naomba usogee hapo pia. Na wakati huu mkuu wa shirika pamoja na Mwasha Baba Askofu wakiwa katikati watashika kisu, na mapadre wetu wapya naomba watagusa mkono wa Baba Askofu kwamba wamekata pamoja naye. Makofi na vigelegele kwao. Asante sana. Niombe Mwasha Baba Askofu chomoa kipande kimoja cha keki ukishike mkononi. Mkuu wa shirika shike kipande pia. Mapadre wetu wapya kila mmoja ashike kipande mkononi. Nitawaambia mtamlisha nani. Asante. Wa mjini wanasema raha jipe. Naomba kila padre, Mwashamu Baba Askofu, mkuu wa shirika mjipongeze. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Asante. Nitaomba muandaji wetu wa keki uandae sahani moja ya vipande vya keki, peleka pale kwa Baba Vika pamoja na makamu mkuu wa shirika. Mapadre wetu wapya taratibu msogee kwenye keki ya unga. Kuna Mkristo mmoja amewapa zawadi ya keki ya unga, kila padre keki yake. Naomba msimame kwa upande wa huku.